Tutamtafuta mzazi wa babu harusi na hatimaye huyu hapa mbele ya kamera hizi. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, salama.
Salama za shughuli?
Nzuri.
Mama yangu, una furaha gani leo hii mwanao kipenzi bwana Kasimu anakwenda kufunga pingu zake za maisha kwa mara ya kwanza? Wewe kama mzazi unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana, najisikia furaha mwanangu kuoa, japo ndo hivyo, lakini naona mambo ataisha, atakwenda vizuri.
Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mchana tunataka kuelekea Kiwalani kumfata mwali wetu. Kila kitu kinaenda sawa?
Kila kitu kimeenda sawa, tunashukuru Mungu. Haina shida.
Na nimeona watu wengi sana wamewakimbilia katika jambo hili la kwenu. Je, na nyinyi kwenye majambo yao huwa mnawakimbilia na ndio maana leo hii wanalipa fadhila kama hii ya umati mwingi kutokea hapa maeneo yenu?
Maana wakaja kwa sababu sisi tunawakimbilia na wao ndio maana wanatupata.
Basi mamangu, nataka utoe neno lolote kwa hawa wageni, ndugu jamaa na marafiki waliokimbilia katika shughuli ya mwanao ya kwanza ya harusi.
Nashukuru kwa ndugu na marafiki, majirani kwa kutukimbilia leo, nashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni alikuwa mama yetu ama mama wa bwana harusi ambaye naye tumepiga naye stori mbili tatu, ameeleza yake ya moyoni, na kabla ya kwenda tena maeneo ya Kiwalani, nitajaribu kutafuta hata mdogo wa babu harusi ama kutafuta dada wa bibi harusi ama shangazi wa bwana harusi ili tupate naye kuongea naye mawili matatu kabla ya kuelekea kwenda kumchukua mwali wetu maeneo ya Kiwalani kwa Gude. Asanteni sana kwa kunitazama.